Kwanza mimi sikuwa na sababu ya kumuuliza kwamba umepeleka malalamiko FIFA, kwa sababu akipeleka malalamiko FIFA, mwisho wa siku FIFA mimi wataniandikia. Ndio utaratibu wa kufanya kazi kitaasisi. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya hivyo, lakini tulikuwa tunaongelea kuhusu afya zake kwa sababu amekuwa ananiambia kwenye issue za afya zake, na mimi namwambia of course kama hili tumesha solve, tunaenda hili tumesha solve. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo yeye alikuwa amebakiza labda anakumbushia posho zake za mechi fulani. Kwa hiyo ni vitu vyote ambavyo tunaongelea, lakini kikubwa kwake yeye alinitafuta ilikuwa ni kunipa pongezi kuhusu mechi ya Tanzania na Burundi, na mimi ndo nikaanzia hapo na mambo mengine of course. Sasa kwamba bana familia vipi, inaendeleaje na maisha kwa ujumla, ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kama angekuwa na kitu ambacho ni kibaya zaidi kwenye taasisi, of course labda angeniambia, naamini hivyo kwamba angekuwa ameniambia. Kwa hiyo siamini kwenye hilo. Na mbaya zaidi ukiangalia mtu ambaye sehemu kubwa deni lake ambalo ameshalipwa zaidi ya nafikiri ya wiki 3 au wiki 4 zilizopita. Sasa umeshalipwa kiasi kikubwa afu unaenda kushtaki tena. Mimi siamini kama kuna mtu wa namna hiyo. Lakini sana na yeye ni binadamu. Inawezekana mwingine akawa amelipwa hata dola 80,000 amebakiza dola 5,000 akaenda kukushtaki. Kwa kama ameshtaki, mimi nitapata taarifa rasmi. Na ufanyaji wa kazi sasa hivi wa FIFA ni wa haraka zaidi. Yaani kwa maana ya tukio kama limetokea nafikiri haiwezi siku 2 siku 3 kabla hawajakuletea. Kwa hiyo kwa maana ya taarifa hizi kwa muda ambao nimeona kwamba zinasemekana ningekuwa nimeshapata barua. Hadi naondoka sasa hivi ofisini sije kupata barua kutoka FIFA. Lakini mimi nilienda mbali. Nilienda mbali of course tunafanya kazi kwa karibu na watu wa idara mbalimbali za FIFA huko. Kwa hiyo maana nasema hakuna jambo lolote ambalo lenye uzito kwenye kesi hii, halina jambo. Na siku hizi FIFA wamekuwa wana issue ya kuhakikisha kwamba wanasolve issue hizi za MA kwa maana wanachama wake, hasa kwenye mambo ya coaches. Nimeona nchi nyingi ambazo wamekuwa wanashughulikia kunapokuwa kuna changamoto. Wao wanachokifanya ni kwamba kwenye ile fedha yako wanaitoa wanailipa kule ambako wewe unadaiwa. Yaani kama wanakuwa wameshajihakikishia ni kweli una madeni, kwa nini umeshindwa kulipa deni? Yaani ndio lingekuwa swali lao kwamba bana FA Tanzania GS, kwa nini umeshindwa kulipa deni la coach? Labda bana unajua sasa hivi hatuna fedha, hatuna nini. Wanakwambia okay, sisi tunalipa kwenye sehemu ya fedha zako tutakukata. Hii yani ingekuwa ni rahisi namna hiyo. Ndio siku hizi wanapofanya kazi. Kwa hiyo kwa kesi yetu kwanza tujashindwa kumlipa kwa sababu tumeshamlipa kiwango kikubwa, na naamini kinachobakia tutamlipa kwa sababu tumekuwa kwenye program ya kuhakikisha tunalipa madeni mengi. Nimekuwa nasema huko kwamba tulikuwa tuna madeni huko ya timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya wachezaji wetu huko yatoka 2015. Kwa kadri tumekuwa hapa tumekuwa tunalipa hayo madeni of course ya toka 2015. Tutahamia na kwenye timu nyingine kwa maana ya wachezaji, lakini kuna madeni of course ya wazabuni ya huko nyuma. Ndio taratibu taasisi zinadaiwa na zote tumekuwa tunalipa. Nafikiria wiki kama 2 weeks ago kwa sivyo tumelipa madeni ya wazabuni ambayo kwenye kiwango kikubwa zaidi ya wazabuni 46, na ni madeni ambayo mnakuwa mmehalisi, ni genuine, watu wamesha yakagua, wanaona, ndio taratibu. Kwa hiyo the same to deni ya coach. Kwanza mimi ya coach kwa sababu limebaki kidogo, naamini sio kitu ambacho kina niumiza hata kichwa. Ndio maana mimi waandishi wanakubaliana, tukakutana nao jana kwa kiniambia nacheka. Nasema hizi ni hadithi tu za watu kubuni na kutaka kuchafua hali ya hewa ambayo naamini hawawezi kututoa sisi kwenye mstari, wakati tunaona mpira wa nchi unapiga hatua kwa kiwango kikubwa. Wamwache mwalimu kishaondoka, ameenda huko afanye shughuli zake nyingine huko kwa maana ya maisha yake. Kwanza kumleta kwenye chokochoko ambazo naamini hazitusaidii, naamini sio wakati wake. Sawa ndugu yangu. Yeah.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.